Karibuni sana. Kama mnavyotuona hapa leo, niko na wageni na ninaye mchungaji wetu atajitambulisha kwa majina, lakini pia tunaye mzee kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala. Mbele yako mtangazaji wako ni John Kengere ambaye ni mmoja ya wajumbe wa kamati ya mawasiliano katika kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala. Mahususi tumekuja mbele yako ni kukufahamisheni kuhusiana na mahubiri ya Maisha Hatimaye yanayoendelea kule Mbeya, kanisa la mjini la Mbeya mjini. Na hebu kabla hatujaendelea tuweze kuwafahamu majina watu ambao nimekuja mbele yenu pamoja nao. Karibu mchungaji.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Ninaitwa Mchungaji Joel Chacha wa mtaa huu wa Nyamanoro, na kanisa la Waadventista Sabato Lumala ni mojawapo ya makanisa saba katika mtaa huu wa Nyamanoro.
Naam. Ndio.
Naam.
Asante. Lakini pia tunaye mzee kiongozi wa kanisa la Adventista wa Sabato Lumala aweze kujitambulisha pia.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ninaitwa William Godwin, miongoni mwa wazee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala.
Naam. Naam. Kama mlivyokwisha kusikia majina yao, wamekwisha kujitambulisha, lakini tusipoteze muda sana, hebu tuelekee kwenye lengo letu hasa ambalo limetuleta mbele yenu leo. Kwa kuanza kabisa niweze kuwauliza swali hili, ningependa nisikie majibu kutoka kwa mchungaji, lakini pia kwa mzee wetu kwamba Maisha Hatimaye, hayo mahubiri yamekuja kwa wakati mwafaka au kanisa la Adventista wa Sabato lilikuwa halijajipanga basi tu limeamua kuja na mahubiri haya?
Naam. Naam, asante. Niseme tu hivi kwamba tangu programu hizi za mahubiri zilipoanza, zinapofadhiliwa na chama cha ATAPE, utaona tangu ilipoanza Uhuru Hatimaye kule Dar es Salaam, watu wakawekwa huru, wakajua uhuru wao kwa Yesu ukoje, na baada ya hapo ikaja Ushindi Hatimaye iliyofanyika Mwanza hapa, na tukaona ushindi mkubwa.
Naam. Ndio. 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 Naam. Sasa. Ndio. Sasa.
Na baada ya Ushindi Hatimaye sasa imekuja Maisha Hatimaye, ambayo kimsingi utajaribu kuangalia kutokea kwenye uhuru, ushindi na sasa maisha.
Ndio. Naam.
Mwendelezo huu una mantiki kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na utaona kwamba mahubiri haya yamekuja katika wakati mwafaka kabisa ili kuwapatia watu maisha.
Ndio.
Maana kuna watu wanakundwa na misongo mizito inasababisha wanaugua magonjwa magumu, wanaishia mahospitalini. Lakini tunapozungumza habari ya maisha hatimaye, kama vile ambavyo mchungaji Mbwana anavyoendelea kuzungumza katika mahubiri haya, tunagundua kwamba kwa kweli mahubiri haya yamekuja katika wakati mwafaka ambao watu watambue nini hasa maisha kwa namna gani maisha haya wanaweza kujishikamanisha na Yesu katika maisha yanayosalia katika maisha ambayo tunayo katika ulimwengu huu, lakini pia na maisha ya baadaye ya umilele ambayo tunakwenda tunategemea kuyafikia.
Ndio. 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 Kwa hiyo tutarajie kuwepo na mahubiri mengine kama haya.
Na kwa kawaida ndio, kwa sababu kazi inaendelea, na yumkini wale ambao tayari wameshafikiwa kutokea katika uhuru hatimaye, ushindi hatimaye na maisha hatimaye, bado tunategemea kuna wengine wengi wanatamani pia kusikia mahubiri mengine.
Ndio.
Na kwa namna hii najua kwamba chama cha ATAPE wameshajipanga tayari katika mwaka 2019 mahali fulani watafanya pia mahubiri mengine, na nitakuwa tena naamini kwamba Mungu hata anaporuhusu vichwa vya mahubiri haya kutokea vina mantiki yake, na utagundua kwamba katika unabii tunaoendelea kujifunza siku za mwisho hizi, injili itahubiriwa na kila taifa na kabila na lugha na jamaa watapata injili kama ushuhuda katika ile siku ya hukumu.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kwamba mahubiri mengine yatatokea na mazuri zaidi, na tunashukuru kwa mahubiri hayo Maisha Hatimaye, tunaendelea pia kubarikiwa na Bwana azidi kutukuzwa.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kuwashukuru sana wana kikundi wa ATAPE kwa kitu kizuri ambacho wanaendelea kukifanya, lakini kikubwa zaidi tunamshukuru Mungu kwa sababu amewawezesha kuona umuhimu wa kufanya mahubiri muhimu kama haya.
Naam, naam.
Hebu tuende kwa mzee wa kanisa. Wewe unafikiria nini kuhusiana na haya mahubiri, kwamba yamekuja kwenye wakati mwafaka kama kanisa la Lumala yamekuja kwa wakati mwafaka au ilikuwa sio sehemu ya mipango yenu katika mwaka huu?
Kwa kweli mahubiri haya yamekuja kwa wakati mwafaka sana, na kama kanisa tumeyapokea kwa namna ya pekee sana.
Ndio.
Ni mahubiri ambayo kwa kweli yamekuja wakati mwafaka, watu wakiwa wamesongwa na maisha, na hivyo kupitia mada mbalimbali ambazo zinafundishwa kupitia mahubiri haya yanawagusa watu kwa namna ya pekee.
Ndio.
Na kama kanisa ndio maana tumejipanga kwa namna ya pekee kuhakikisha ya kwamba watu wanafikiwa na ujumbe wa maisha hatimaye.
Naam. Amen.
Kwa kweli mimi mwenyewe nazidi kubarikiwa na ninavyosikia majibu yanavyoendelea kutolewa hapa. Kama tulivyosikia mchungaji wetu anachunga makanisa saba. Na Hebu tuambie, umejaribu kutembelea labda makanisa yetu, umeona ni kwa namna gani watu wanayapokeaje haya mahubiri ya maisha hatimaye?
Naam, mwitikio ni mzuri, na katika makanisa haya 7 viko vituo takribani 14 kwa uchache ambavyo vinarusha matangazo haya, na utagundua kwamba hata katika kutembelea unakuta idadi ya watu wanaoanza mapema katika vipindi vile inaonyesha pia mwitikio mzuri kwamba watu wanabarikiwa, na ninaamini kwamba tunavyoendelea kwa kualika na wengine kupata taarifa hizi wataendelea kuhudhuria na watabarikiwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Naam.
Ni jambo zuri na la kufurahisha sana. Sasa turudi kwa mzee wetu. Kanisa kama kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala, mna vituo vingapi vya mahubiri haya?
Kanisa kama kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala, malengo yetu ni vituo vitatu kwa ajili ya mahubiri haya ya maisha hatimaye.
Ndio. Ndio.
Lakini mpaka sasa vituo ambavyo vimeshaanza kazi, tuna vituo viwili kanisani, lakini pia tuna kituo cha Sober House.
Ndio. Ndio.
Kituo cha Sober House pale ni mahali ambapo pia ujumbe wetu wanausikia kwa namna ya pekee sana.
Ni vyema. Nimesikia Sober House na imenigusa sana. Hiki kituo ndio kwanza mmeanza kupeleka neno la Mungu pale au kimekuwepo na mmekuwa mkikifuatilia nje ya haya mahubiri yanayoendelea sasa hivi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kituo hiki kimekuwepo kabla ya mahubiri haya.
Ndio.
Kilianza kipindi cha mahubiri ya ushindi hatimaye, na katika mahubiri yale ndipo tulianza kituo kile, na kwa namna ya pekee watu walimpokea Yesu kupitia mahubiri yale, na hivyo kwa kweli ni kituo ambacho kwa namna pekee wanafurahia sana mikutano yetu.
Ndio. Kama tulivyosikia, kwa kweli mahubiri haya yamekuwa yakiwabariki watu wengi na yamekuwa si kwa mwaka huu tu, hata miaka ambayo imepita tumesikia mfululizo wa mahubiri haya na tumesikia pia kwamba yataendelea kuwepo kama haya, na mimi naamini mpaka Yesu atakapokuja mahubiri haya yataendelea kufanyika. Binafsi nimeshuhudia watu wengi wakimpokea Yesu na nimeona ni kwa namna nzuri sana watu wamekuwa wakibarikiwa. Hebu katika kumalizia nimsikie mchungaji kwamba una neno gani kwa watu ambao wanatazama sasa hivi kuhusiana na mahubiri haya?
Naam, nachopenda kuambia watazamaji
Ndio.
kwamba katika mada hizi ambazo zinafundishwa na mchungaji Geoffrey Mbwana kutokea kule Mbeya katika mahubiri haya,
Ndio.
njoo upate maisha, maana kuna maisha ya hapa duniani, lakini tunatafuta maisha ya umilele.
Amina.
Kwa hiyo nawasihi kwa neema ya Bwana kwamba hudhurieni na alikeni rafiki zenu, ndugu zenu, njoni nao, na kisha hudhuria katika TV yako pale nyumbani, zungumza na majirani, waalike waje washuhudie mahubiri haya, watabarikiwa na Bwana azidi kuwabariki.
Amina.
Naam.
Ujumbe wa mwisho mzee, kwa watu ambao wanatutazama sasa hivi, ungependa wasikie nini kutoka kwako au kutoka kwa Waadventista wa Sabato kwa kanisa la Adventista Lumala?
Kwa kweli ninapenda kuwaalika sana watu mbalimbali kuhudhuria katika mahubiri haya ya maisha hatimaye, ambayo kwa kweli yana mada za pekee sana ambazo zinagusa mioyo yetu, na hivyo ninawaalika karibuni sana katika kusikiliza mada mbalimbali za mahubiri haya ambayo yanaendelea sasa.
Naam.
Basi kama tulivyokwisha kusikia, mchungaji pamoja na mzee wa kanisa wote wanatualika. Ningependa pia nikualike kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania kwamba karibuni katika mahubiri haya, na kwa kweli mtakuza kubarikiwa na mtaona mkono wa Mungu unavyofanya kazi.
Naam.
Kuna mafundisho mazuri, kuna mahubiri mazuri, usipange kukosa. Mungu aweze kuwabariki.
Amen.